Asante sana. Acha mimi niende.
Haina noma. Umeshapata chumba?
Ya, nilimtafuta dalali akanitafutia.
Fresh.
Tutawasiliana basi.
Poa poa.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana, wewe ndo mshikaji.
Hey, hey. Hem, ngoja kwanza. Subiri kwanza mdogo wangu. Ehe. Vipi, mbona tena na mabegi? Hey, hebu subiri basi na wewe. Eh? Mbona kama safari imeiva? Au shazinguana tayari na rasta?
Wewe mbona unapenda sana kufuatilia maisha ya watu wewe? Unapata faida gani sasa? Alafu wewe mtoto wa kiume ujue, achana na mambo ya kimbea mbea. Utakuja kuolewa.
Kama ulivyoolewa wewe na mshangazi. Bwana wewe usiwe mkali, hebu nipe ubuyu basi. Eh? Ah! Mtoto wa mjini bwana. Yaani kahangaika we na vibasha basha vyake. Kapata fadhila, mtu kamfadhili, akawa anaweka pale ndani, likawa goma lake. Kaka kaka kaka, baadaye kapata sehemu nyingine nzuri zaidi anayopata manufaa ambayo kaona anaenda kupata chochote kitu zaidi alichokuwa anakipata kwa rasta, amemtoroka. Ah! Nani watoto wa mjini, watoto wa mjini. Ah, huu mji mtamu jamani. Eh? Kama hapo sasa hivi tayari kameshajenga maisha yake. Kanaondoka kenyewe, kanaenda kuendelea kufanya mambo yake yale. Sijui kametoka kwao huko na vidawa dawa, mshangazi ule tayari anao, anaenda kutafuta na mishangazi mingine, maisha mengine anaendelea. Lakini kajiangalia haka mjini hapa kuna magonjwa. Kasije kakaja kuvagaa siku moja kaja kumkuta balaa. Eh? Haya bwana. Kale.
Karibu kaka.
Asante sana.
Hapa ndo mtaani bwana. Karibu sana na ujisikie kama upo nyumbani.
Asante sana, nimekaribia.
Bado najitafuta, si unajua tena. Kwa hiyo ghetto sio kali sana.
Amna, mbona pako vizuri sana. Hongera sana. Ni mimi natamani hata ningepata chumba kama hiki.
Na usijali, utapata tu tena, utapata zaidi ya hiki.
Nashukuru sana kwa kunijali na kunisaidia. Unajua tangu nifike katika huu mji sijawahi kukutana na mtu ambaye anayejali na mwenye upendo kama wewe. Asante sana.
Ah, usijali kabisa kwa hilo kaka. Mimi mwenyewe ni mpambanaji kama wewe, kwa hiyo nazijua haso zilivyo.
Asante sana.
Usijali bro.
Sijui ulijuaje kama nina njaa. Asante sana.
Sio njaa tu, hata hela pia una.
Ni kweli. Asante sana.
Mbona nashukuru sana? Kawaida bwana. Hello?
Vipi?
Safi tu.
Niambie.
Vipi ushafika kwenye chumba chako?
Ya. Ndo niko hapa.
Ah. Sawa, pazuri eh?
Ya, sio mbaya kwa kuanzia. Papo sawa.
Ah. Sawa sawa.
Ehe, niambie.
Ah. Nilikuwa nimekupigia tu hapa. Nimekukumbuka eti.
Acha utani bwana. Si nimeondoka sasa hivi tu hapo. Mara hii ushanikumbuka?
Yaani hata mimi nashangaa yani eti nimekukumbuka.
Du? Haya bwana.
Ila nitakuwa napitia kipindi kigumu sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu, si unajua tena mazoea.
Ah, usijali, utazoea tu.
Wewe uko sawa tu?
Kivipi yani?
Yaani hauwezi kunikumbuka?
Ah, hiyo ni lazima. Unajua tumekaa pamoja kwa muda mrefu. Lazima nikumisi. Ila ndo hivyo, sina jinsi. Lazima maisha mengine yaendelee.
Yeah. Ni kweli.
Basi poa, baadaye basi.
Ha, ngoja kwanza. Nilikuwa nafanya usafi hapa nikaona viatu vyako umevisahau.
Ah, da, ise. Basi niwekee, nitakuja kuchukua.
Ah. Sawa.
Niwekee bana, da. Nimesahau kabisa yani.
Si nikuletee tu.
Ah, uniletee?
Ndio. Alafu pia nipajue na kwako. Ujue hujafanya fresh. Yaani tumeishi kipindi chote hiko, alafu eti leo unahama tu mwenyewe mwenyewe hutaki hata nipajue kwako.
Ah, hamna, hapana, sio hivyo. Unajua hapa mimi ndo kwanza nahamia, kwa hiyo Nilikuwa nataka hata niweke vitu sawa. Si unajua mimi ndo kwanza naanza maisha. Kwa hata vitu vya ndani yenyewe mimi sina. Kwa hiyo nilikuwa nataka walau hata ninunue vitu vya ndani ili mfano hata tukisema unakuja usikose sehemu ya kukaa.
Hamna bwana. Mbona mimi sina noma? Wewe ungeniambia tu tungeenda, wala hakuna haja ya kuona aibu. Mbona mimi nimeishi na wewe hapa huku nikijua hauna sehemu ya kukaa na wala sikuona ajabu.
Ah, sawa. Basi hapo nisamee mimi tu maana mimi nilikuwa najishtukia.
Wewe usiogope bwana. Yaani hapa ni pazuri sana. Yaani ni pakali mno. Yaani ni pazuri hata kuliko kule kwangu. Na inaonekana hapa kodi yake imechangamka. Yaani kodi yake ni kubwa. Inaonekana una hela sana eh? Mpaka unapanga sehemu kama hii.
Oya. Sasa hayo mambo yote yametokea wapi? Masuala sijui nina hela, sijui ya yote ya nini?
Sio kwa ubaya jamani. Si nimesema tu.
Alafu unapenda sana kucomplain masuala ya hela zangu. Kwani kila siku mimi ni mtu wa kujieleza tu kwako.
Nisamee kama nimekukwaza.
Usijali.
Ehe. Kwa hiyo vipi kuhusu vitu vya ndani hapa?
Hapa vitu vya ndani naona kwanza nianze na godoro. Ya maana godoro ndo muhimu. Nianze na godoro kwanza kwa sababu sina hela ya kununua vitu vingi. Godoro kwanza, mapazia, godoro, mapazia. Mapazia na pia na feni. Feni kwa sababu joto sana. Feni na feni naona nianze nao feni ya juu ndo ninunue nikipata hela. Maana feni ya chini mafua, feni za chini zinatia sana mafua. Hivyo tu, yani vitu vingine nitachukua mdogo mdogo kadri nitavyokuwa napata hela, labda kama viti, maana sebule haiwezi kukaa hivyo yenyewe wenyewe. Sebuleni lazima pawepo na viti, hata watu kama wamekuja kunitembelea mfano ukija hivyo.
Ah. Hapo sawa. Na imani mdogo mdogo utakamilisha kila kitu.
Yeah, na imani itakuwa hivyo pia.
Nafurahi sana kwa hatua hii uliofikia, yani najivunia wewe.
Asante sana. Unajua wewe ndo ulinisii mimi nibaki hapa mjini. Maana mimi nilikuwa nimeshakata tamaa tayari ya kuendelea kubaki hapa mjini. Si unakumbuka?
Ya, nakumbuka.
Yaani au kunikatia tamaa. Ulinilazimisha nibaki na mimi nikabaki, ukaishi na mimi kwa upendo mkubwa. Ona sasa, hatimaye leo lengo letu limetimia. Nimepata kwangu. Ngoja pamoja nakuja.
We ni muongo. Muongo, si ndio?
Kwa nini unasema hivyo?
Hiyo simu mara ya kwanza ulisema kwamba umepewa ili uje uitengeneze masuala ya mtandao. Matokeo yake umekaa nayo muda mrefu, ukawa unapigiwa humo humo, sioni ukiirudisha. Unapigiwa simu nikikuuliza, unasema kwamba mwenye simu ndo amekupigia. Sasa mwenye simu anakupigiaje kwenye hiyo simu wakati wewe una simu yako? Au wakati mwingine nakukuta unaongea video call na sijui ulikuwa unaongea na nani, na nikikukuta unashtuka. Na sasa hivi umepigiwa simu hiyo hiyo ambayo unasema simu sio yako. Umeenda kule umeongea, umerudi hapa. Naomba uniambie ukweli kuhusu hiyo simu.
Naomba leo nikwambie ukweli. Hii simu ni ya kwangu.
Najua kama ni yako. Ila nataka kujua kwa nini ulinificha. Yaani kwa nini ulificha kuhusu hiyo simu? Kwa nini ulitumia nguvu kubwa kunificha kuhusu hiyo simu?
Acha basi nimalizie kukuelezea. Hii simu ni ya kwangu. Lakini mwanzoni haikuwa ya kwangu. Nilikwambia ukweli kabisa kwamba nimepewa ili nitengeneze masuala ya mtandao. Lakini yule mtu ambaye amenipa nimtengenezee hii simu, baada ya kupona simu, yeye akawa ameshaikatia tamaa kwa sababu anasema ilimsumbua sana. Kwa hiyo akawa anataka kuiuza. Na mimi kwa kuwa na uhitaji wa simu, kama unavyojua sisi field zetu hizi watu wa IT, smartphone ni muhimu. Nikaona ninunue. Na kuhusu zile video calls ulizokuwa unaona unanikuta naongea, ni kipindi cha mwanzoni kabisa ambapo tulikuwa tunajaribu mtandao kwenye simu, kwa sababu ndo kitu ambacho amenipa nikirekebishe. Umeona? Sasa na pia sababu iliyofanya nikufiche hii simu ni kwa kuwa niliona maisha hayako vizuri, kwa nikaona pengine sijui unaweza ukanichukulia labda mimi nimefanya uamuzi mbaya kununua simu, alafu pale yenyewe tunakaa maisha ya chini, kwa ndio maana nikaficha usijue hilo kama simu ni nimenunua. Umeona, lakini simu hii mimi nimenunua kutoka kwa huyo mtu aliyenipa nimtengenezee.
Siku hizi una hela sana mzee. Yaani mpaka simu umenunua?
Ah, au sio? Ona, samahani kwa kutokuambia ukweli mapema. Nilikuwa nahofia na hivyo yani.
Usijali, mimi nimekuelewa. Acha mimi nikuache, tutawasiliana basi.
Haya, poa poa. Kwa kuwa umeshapajua tayari, basi tutakuwa tunatembeleana.
Rasta. Ah, aisee. Yaani nimekuona tangu nipo kule. Vipi? Kwema?
Fresh, tunaambia.
Ah! Yaani binadamu bwana, binadamu ni wabaya sana. Naona shukrani kabisa. Yaani mtu umempokea, ukamsaidia, ukampa hifadhi kwa moyo wako wote na ukampenda zaidi ya mapenzi yenyewe.
Lakini yeye bana mambo yake kumwendea sawa tu, kakukimbia. Mimi nimeumia sana kwa kweli, sana.
Wewe mzee unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Si ule dogo mtafuta kazi na wewe. Sikakukimbia. Yaani kafanya vibaya sana. Hivi mmezingua nini lakini? Au umemfumania?
Wewe mpuuzi nini? Nani kakwambia amenikimbia?
Sasa niambie nani jamani, wakati mambo yako wazi na tunaona.
Mambo gani? Afu sikia wewe mzee. Hebu acha kufuatilia maisha yangu, sawa?
Lakini najua umeumia, pole mwaya eh. Maana nikikuangalia hivi nakuona kabisa haupo sawa. Lo.
Sasa nimeumia nini? Mjinga nini?
Najua unaficha. Sisi tukitizama hivi tunaijua sura ya mtu anayetaka kulia. Ila unajitahidi tu kujikaza kike kike, lakini ndio yashatokea hivyo bibi wewe. Mimi nakusikitikia sana kiukweli. Yaani kumpambania kote kule jamani, eh? Na harakati zote zile zilikuwa akizifanya kujifanya kutafuta maisha, kutafuta kazi, wewe ukamwambia tulia hapa kijana nikulee. Tulia humu ndani. Mimi niende nikachakalike, nikaendeshe mabodaboda yangu huko, nifanye michakato yangu, nikirudi hapa unakula. Matokeo yake kapata sehemu nyingine, si kapata hifadhi, sijui imekuaje, sijui kapata mchepuko, sijui kapata goma lingine ambalo linampa hifadhi zaidi ulizokuwa unampa wewe. Katoka nduki. Ila sisi wanaume jamani, moto wetu ni wa kipekee. Haki ya moto wetu si rasta kala za uso. I say. Hata ningekuwa mimi nikipata mshangazi, kile ambacho kilikuwa ambapo nilikuwa na kina manufaa zaidi teke.